Moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiusalama. Simiyu. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limeanza uchunguzi wa kisayansi juu ya mifupa inayodaiwa kuwa ni ya binadamu iliyogunduliwa na mafundi ujenzi wakati wakichimba msingi wa nyumba ya mkazi mmoja huko wilaya Bariadi mkoani Simiyu. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Maulidi Shaba ameyasema hayo alipozungumza na waandishi wa habari mjini Bariadi juu ya tukio hilo. Amesema pamoja na uchunguzi huo wa kisayansi unaofanywa na vyombo maalum, wananchi wanaruhusiwa pia kutoa taarifa za siri kuhusu mifupa hiyo inayosadikiwa kuwa ya binadamu.
Jeshi la Polisi mkoani Simiyu linafanya uchunguzi wa mabaki ya mifupa yadhaniwa kuwa ni ya binadamu yaliyokutwa na mafundi ujenzi waliokuwa wakichimba msingi wa nyumba huko mtaa wa Nyamimbi, kata ya Somanda, wilaya ya Bariadi. Tukio hilo limetokea Septemba 4 mwaka 2023 majira ya asubuhi katika kiwanja kinachomilikiwa na mtu aitwaye Imelda Kitima ambaye alinunua eneo hilo kutoka kwa Juma Peter.
Aidha, amesema katika tukio hilo mtu mmoja anashikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi juu ya tukio hilo. Ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya uhalifu na wahalifu ili kudhibiti magenge ya kihalifu.
Aidha, mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano. Mabaki ya mifupa hiyo yamechukuliwa na yamehifadhiwa katika hospitali ya mji wa Bariadi kwa uchunguzi zaidi. Vile vile jeshi la polisi linamshughulikia mtuhumiwa mmoja mkazi wa kijiji cha Shishani wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu kwa kosa la kukutwa na nyara ya serikali. Huyo mtu alikutwa na kakakona mzima. Mazingira ya kukamata ni askari polisi walikuwa katika doria mbalimbali ambapo walipata taarifa na wakaifanyia kazi, na kweli wakamkuta mtu huyo ana mnyama huyo akiwa mzima, na kufanikiwa kumkamata na kumleta kituoni, kituo cha polisi Itilima kwa uchunguzi zaidi.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.